Bado sijasikia. CCM oye! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa CCM Taifa, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mwenezi Mheshimiwa Amos Gabriel Makala, Katibu wa NEC Siasa na Uhusiano wa Kimataifa Rabia Abdallah, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Halima Ndedego, itifaki imezingatiwa. Hapo nitaomba uelekezo kidogo, maana mimi nachipukia pia kwenye siasa, nataka niingie huko. Sasa ni hivi hivi tunaongea hata majumbani au ni hapa hapa tu? Maana nisije nikafika huko nyumbani nikasema mheshimiwa mke wangu, itifaki imezingatiwa, naomba ugali sasa. Sasa kwa hiyo ni huku huku tu hata nyumbani. Kwanza naomba tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya CCM. Makofi. Makofi. Kazi naiona, kazi naiona mimi binafsi. Maana niwe mkweli, zamani watu walizani Singida ni njia ya kwenda Mwanza. Lakini sasa hivi matokeo tunayaona jamani. Miradi ni mingi, kuna mradi wa Boost wa kujenga shule na kuimarisha zile za zamani. Elimu muhimu bwana, elimu muhimu sana. Kwanza ukiwa na elimu unakuwa na confidence. Unasimama popote unaongea chochote kizuri ila sio kibaya. Kama hivi ukiwa na cheo pia cha kielimu unasikia dokta fulani, heshima inazidi unajua. Hasa kwenye vikao kama hivi, anasimama mwenzako anasema mimi naitwa dokta fulani. Anasimama mwingine anasema mimi ni engineer fulani. Zamu yako inafika hukusoma unasema mimi naitwa ndugu, ndugu yako nani? Taja title, taja title. Kwa hiyo elimu ni muhimu, elimu ni muhimu sana, miradi ni mingi. Kuna mradi wa tactic huo wa kujenga machinjio ya wanyama, sio vitu vingine. Maana nilipata taarifa kidogo, kuna kidogo kwenye ardhi mnapenda sana ardhi, mnagombanaga kidogo, ila mpaka mmeenda kwenye mambo ya masilaha silaha. Sisi ni Watanzania tusigombane. Masilaha silaha. Na rais aliliona hili naye akaleta waziri wa ardhi anaitwa Jerry Silaa. Tuone sasa nani atashinda. Serikali mwisho wa siku inaleta nia ni kuleta amani. Makofi. Makofi sana. Makofi sana. Ni vile tu nimechelewa mimi kuingia chipukizi. Hivi hamna mem kwa chipukizi? Ni watoto tu eh? Ipo. Nimechelewa, lakini dhumuni kubwa la chama inabidi liibue vijana kutoka chini wakiwa na mienendo mizuri. Maana ndio taifa la kesho. Ndio taifa la kesho. Siku hizi kidogo maadili yanasheki sana. Hata nchi kidogo tunapata maadili ya kisheki, hata nchi pia tunapata viongozi waliosheki kidogo. Siku hizi kuna mabinti wadogo kabisa, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wanakuwa matajiri wao wanaitwa masponsor. Ujinga ujinga tu. Na wengine baadhi wapo hapa masponsor. Tuwaambie ukweli. Ndio, mimi mmoja ya vijana ambao nishai kula hela za sponsor. Sikula mimi, nilikuwa na date na kabinti ambacho kalikuwa kana date la sponsor. Mlielewa vibaya. Sasa yule binti alichokuja kukosea, alikuja kutusaliti. Alisaliti na mtu mwingine ambaye sio sponsor wetu. I say iliniuma sana ile swala. Sana. Yaani tamani nimfuate yule sponsor wetu nimwambie, wao anatusaliti, unaangalia tu huyu. Kwa hiyo maadili yanashuka, na haya maadili yakiwa strong ndio yanatengeneza ndoa iliyo strong. Siku hizi ndoa watu wanaachana achana tu ovyo ovyo, sijui usanipata eh? Na ndoa kuvunjika inaanza mdogo mdogo. Neno lile ndoa inatoka n inabaki doa. Kunakuwa na madoa kwenye ndoa. Madoa. Baadaye mnagombana gombana, D inatoka inabaki oa. Mnaanza kuzinguana. Baadaye na O inatoka inabaki a. Hapo ndio mwisho. Lakini tukijenga maadili ya vijana, Ndio taifa la kesho, hata ndoa pia inakuwa strong. Makofi. Makofi sana. Nashukuru mgeni rasmi ni mdau wa michezo. Singida sasa hivi mmeshamili kwenye michezo, mna timu mbili. Hawa wakileta Simba nyewe mnaita Singida Fountain Gate. Hawa wakileta Yanga nyewe mnaita Singida Black Stars. Hawa wakileta Ally Kamwe nyewe mnaita Alizeti. Cha msingi si hali. Cha msingi hali iwepo. Kwa hiyo makofi kwenu sana. Makofi kwenu. Safi sana. Na katika uongozi huu nimeona mabadiliko makubwa hasa kwenye kubalance masuala ya jinsia. Nimeona uongozi wa Singida wanawake wapo imara, wapo wengi sana. Tukianza na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego, mwanamke, Ras, mwanamke, mwenyekiti wa chama Martha Mlata, mwanamke, wa mama wetu. Tuwapigie makofi, kazi nzuri wanafanya. Hawa ndio mama zetu wanatulea. Kwa hiyo usawa upo vizuri kabisa, na hii ndio dira ya chama chetu, usawa na mambo mengine yaende vizuri. Ndio mama zetu wanatulea. Lazima tukitaka kuwa strong, lazima mama ahusike. Maana sisi wa baba hujua tuelewekagi sisi. Tuseme kuwa wa baba, unajua ukiwa baba wa familia, sometimes wewe ndo simba wa familia, unajua. Sometimes unaweza kufanya vitu tu ili mradi kwa sababu wewe ni kiongozi. Baba anaweza akafungua mlango pa akaja hivi akaangalia hivi, aongei chochote. Anaangalia watoto wana, yani ili mradi tu. Hapa akafanya akatoka. Basi huku watoto wanabaki na stress, tumefanya nini leo jamani? Baba unaonyesha ukubwa wako. Ushaipata? Kwa hiyo mwisho wa siku familia iwe strong. Miradi tunaiona mingi sana, ukicheki kwenye media hata miradi hayo unakuta yupo hapa. Kwa hiyo miradi ipo. Miradi ipo. Shuleni bwana, mimi nimesoma shule zetu hizi, sijasoma hizi English media, nimesoma shule zetu kabisa hizi za serikali. Tunatumia Kiswahili sana sana. Sasa nakumbuka mkuu wa shule nilivyokuwa sekondari alilazimisha, alisema walimu wote watumie Kiingereza kasoro mwalimu wa Kiswahili obviously. Hivi unajua kufundisha hesabu kwa Kiingereza ni swala gumu sana. Alikuja darasani mwalimu akasema 18 plus 15, 8 plus 5 is equal to 13. You write 3, that one you put it in your head. Okay. 1 plus 1 is equal to 2. You remember that one in your head. Kiingereza ni kigumu, lakini lazima tupambane. Lazima tupambane. Asante sana ndugu zangu, naitwa Leonardo, ladies and gentlemen.
Asante. Asante sana, piga makofi jamani, piga makofi kwa msanii.